Amesema Zanzibar imekuwa na vitu adimu duniani ambavyo havijawekwa wazi na vyombo vya habari, hivyo ni fursa muhimu kwa taasisi hizo kuvitangaza ili kuvutia watazamaji zaidi. Waziri Mahmoud amesema hayo wakati uongozi wa juu wa Azam Media ulipofanya ziara katika Wizara ya Habari pamoja na Shirika la Utangazaji Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya ushirikiano uliopo kati ya pande hizo mbili, ambapo amehimiza uhusiano huo uende mbali zaidi, hasa katika kubadilisha uzoefu kati ya vyombo hivyo vya habari.
Ni jengo la mwanzo la maajabu lilokuwa na vitu vitano ambavyo Afrika nzima hakuna. Taa ya mwanzo Afrika nzima iliwashwa pale. Wakati huo Egypt wanatumia kandili, karabai na vibatari. Zanzibar ina monument 89 of very high value. 89 monuments. Hizo ni anthropological na archaeological, za kihistoria na zile za kuchimba chini ya ardhi kutafuta evidence. Yashirikiane kwenye content. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais amewekeza investment kubwa sana katika ZBC hivi karibuni, na nyinyi mmetusaidia katika ule mwongozo nilipewa, niliambiwa pia historia iliyowahi kutokezea.
Ziara hiyo baadaye iliendelea katika Shirika la Utangazaji Zanzibar na kwa uongozi huo kutembelea vitengo mbalimbali kuangalia namna ZBC inavyoendesha matangazo yake. Katika mazungumzo yaliyofanyika kati ya uongozi wa ZBC na Azam Media, wamekubaliana masuala kadhaa ikiwemo wazo la kuandaa kwa pamoja vipindi vinavyohusu utamaduni, historia na mambo ya kale kati ya vyombo hivyo viwili.
Jambo la msingi ni kwamba kuhakikisha ni kwamba tunatumia mashirikiano tuliokuwa nayo vizuri kwa faida ya kujenga zaidi taasisi zetu na vile vile kutumia fursa ya kujifunza zaidi. Na kitu kingine ni kwamba mashirikiano haya yataleta faraja sana kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni Azam Media ni kitu ambacho hakiwezi kuondoka mdomoni mwake. Kila anapokutana na ZBC basi lazima ataje Azam Media, kwa sababu anajua ni sehemu ambayo tuna uwezo wa kushirikiana, tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kwa faida ya taasisi zetu na nchi zetu kwa Tanzania bara pamoja na huku Zanzibar.
Tukiwa tuko sawa, kwa maana ya kwamba sisi kuna vitu vingi ambavyo tunataka kujifunza kutoka ZBC. ZBC kama hasa television kama tulivyosema, ina heritage kubwa sana, ndio television ya kwanza ya Afrika ya rangi, huwezi kuondoa hicho. Na kuna mengi ambayo yako Zanzibar, kuna mengi ambayo ninyi sisi tunaweza kujifunza sana. Ingia hapa kama ndugu, kama marafiki, kama jamaa, kama watu ambao tuna azma moja ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana ili pande zote mbili ziweze kufaidika.
Nikiripoti Mwanakheri Maulid, ZBC.